Mfungwa Danelo Cavalcante amekamatwa tena baada ya kutoroka kutoka kwenye gereza la Pennsylvania huko mwezi uliopita tarehe 31 kwa kupanda kati ya kuta mbili kwenye paa kisha kuondoka. Mfungwa huyo anayeshtakiwa kwa kesi mbili za mauaji, moja ikiwa ni kumuua aliyekuwa mpenzi wake, alikamatwa siku ya jana Septemba 13 baada ya kutoroka wiki kadhaa sasa. Maswali yalikuwa mengi kuuliza, aliwezaje kutoroka kwenye gereza hili lenye ulinzi mkali na kwa namna gani bila kupata majibu? Cavalcante alitoroka wakati akisubiri kuhamishwa kwenda kutumikia kifungo chake cha maisha alichopewa baada ya kuhukumiwa mapema mwezi uliopita kwa mauaji ya mpenzi wake wa zamani. Zaidi ya wiki moja baada ya kutoroka, aliiba gari na kuendesha gari hilo kwa umbali wa kilomita 40 kabla ya kulitelekeza gari hilo, na kwa wakati huo alikuwa amenyoa ndevu zake ili abadilishe muonekano. Polisi walisema wakati wa mapambano ya kutoroka na kukimbia, Cavalcante alijaribu kuwasiliana na watu kadha kwa ajili ya kupata msaada. Mmoja wa watu waliowasiliana naye ilikuwa ni dada yake, lakini hakuweza kumsaidia. Baadaye alikamatwa kwa ukiukaji wa uhamiaji. Habari za kutoroka kwake zilisambaa na kuwafanya watu wasiishi kwa amani, hasa wakazi katika vitongoji vya magharibi mwa Philadelphia wakiishi kwa uoga kuhofia usalama wao. Zaidi ya mamia ya polisi kutoka katika timu mbalimbali ikiwemo FBI na doria ya mipaka waliungana na kupitisha msako wa nguvu wa kumkamata mtuhumiwa huyu, huku mamlaka ikitoa zawadi ya dola za Kimarekani 2500 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 6 kwa yoyote atakayetoa taarifa za kusaidia kukamatwa kwake. Bado kuna maswali mengi ya kujiuliza. Je, Danelo Cavalcante ni nini kitamkuta baada ya kukamatwa kwake? Kwa kupata taarifa zaidi usiache kututembelea Facebook, Instagram na Twitter kama Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa kuendelea kupata taarifa zetu zaidi. Mimi ni Akila Yoram.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.